Bila shaka mtazamaji, mahali popote, ni shukrani iliyoje unapoendelea kuitazama runinga ya KBC Channel 1 asubuhi ya leo. Kumbuka ni Ijumaa ya tarehe 6 mwezi Mei mwaka wa 2022, Ijumaa ya kwanza ya mwezi huu. Karibu katika sehemu ya tatu ya mpango mzima wa Kudzacha, na unapotuona tumekaa hivi, jua tayari ni ule mduara wa Maliwaza. Hapa mtazamaji, ni pale ambapo tunafanya nini? Tunajadili maswala yenye umuhimu sana mkubwa katika jamii. Kumbuka haya maswala tunayojadili mtazamaji, yanakusaidia wewe kwa njia moja ama nyingine kuweza kufanya maamuzi ya busara. Na leo hii mtazamaji, tunataka kuvamia mzima mzima swala la kuhusiana na mahari. Mtazamaji, wajua saizi ndiyo Kamche ametusomea kwamba uchumi wa Kenya umekuwa, lakini utastaajabu kwamba pakti ya maziwa kwa sasa ni shilingi 65, mkate ni shilingi 65. Sasa sijui huu uchumi umepanda kivipi? Yote tisa, vijana wengi kwa sasa mtazamaji, ukiwauliza hawataki kuoa. Ukiwauliza kwa nini hawataki kuoa, wakwambia mambo ya mahari yamepanda juu, rurashio iko juu na itishwa ng'ombe 10, na mimi mwenyewe minimum wage yangu ni 17,000 shillings. Lakini yote tisa, mtazamaji, asubuhi ya leo kwenye mduara wa Maliwaza tunataka kupigia swala moja mbizi. Je, haya mahari ambayo mimi kama mtoto wa kiume nastahiki kumpatia yule binti wa Maliwaza, yule binti wa Kamche Menza, je, haya mahari ni yule binti na mpa ama wazazi pia wanafaa wapate fungu katika yale mahari mtazamaji? Kwa sababu utaona mzazi ankuja juu kweli ankasirika, sijapata, wewe ndo waolewa ama binti yako ndo waolewa? Mtazamaji, ndo swala hili kaa kitako tuweze kulijadili. Labda kabla sija kwenda kwa Kamche Menza, nianze na mamangu hapa Maliwaza. Mama Maliwaza, swala zima hili la mahari, je, ni binti wako ndo nafaa kumpatia ama wewe pia Maliwaza nataka pia mimi?
Halo.
Kuna sheria tatu za mahari.
Aha.
Kuna kuja kufunga mlango, kuja kumposa msichana. Hiyo siku akileta kile watakuja nacho, huwa ni wajomba, wazee pale watapokea lile fungo. Kuna ya pili. Ya pili ni mali. Hii mali huwa ya wazazi, baba na mama, hapo hao ndio wao wenyewe watajipanga. Na kuna ya tatu, hii mahari. Hii mahari ni ya msichana, tena ulizwa mwenyewe wataka nini. Kuna wengine husema wataka furniture, lakini unapata hii furniture kidini wengi wanaipinga kwa sababu ukipata furniture, hii furniture utatumia na mume wako, bado itakuwa yale mahari hajakupa kwa sababu yuko ndani kwenye hilo fungo la mahari huyu mume. Kwa hivyo siku hizi watu wengi wanaambiwa hata ukienda kufunga mkaa usiitishe fanicha, wacha mume anunue fanicha ya ndani ya nyumba ya kutumia, viwe ni vitu vyake pale amekununulia. Hii ni yako wewe mtoto wa kike. Kama utapenda kumgaia mamako ni hiari yake, manake pale yeye hahusiki katika hiyo mahari. Baba hahusiki, mjomba hahusiki, hata shangazi hahusiki. Ni yako binafsi, mtoto wa kike. Ni kama vile ni tunu, kwa sababu umemlea mtoto akajistiri, akajieka vizuri, akaja akaposwa. Sasa ile huwa ni haki yake ya msichana. Tena ina sheria kali sana mpaka kwa dini Mwamkondo. Nafikiri hapo tutapelekana kwa sababu wewe ni Muislamu unaelewa. Usipompatia mtoto wa kike hiyo mahari, atakudai mpaka kesho mbele ya Mwenyezi Mungu. Utabidi umpe yale mahari yake. Mahari ni ya mtoto wa kike.
Haya, Maliwaza amekuja na nukta tatu hapa, lakini tutazirudia hizi nukta. Amezungumzia kuhusu kufunga mlango, sijui kwani hakuna kufuli. Akazungumzia kuhusu mali mtazamaji, na akazungumzia kuhusu mahari na akataja kipengee cha dini. Lakini kabla kuzigusa hizi, wacha nirudi kwa Kamche. Kamche, wewe unatoka pwani ya kaskazini. Je, kule kwenu kuna mahari ya kidini na mahari ya kitamaduni? Kabla tuingie ndani zaidi, tuambie, je, wewe wazazi wako pia wana haki ya kupata mahari yako kama wataka kuolewa?
Namsikia mama hapo akitaja mahari ya kidini, natamani ingekuweko kule kwetu na mimi nitie kitu po chini, ama vipi mama? Lakini kule kwetu mkitamaduni, naye Mwamkondo, mama baba ndo mzoa kila kitu, yani yeye wazoa kila kitu. Yabeba kapu ni njia, lakini yeye yabeba bado tu, yani wewe haupo, ngoje siku zako, yani wewe olewa, uzee wako uje ule mahari yako
Kwa hiyo unachomaanisha ni kwamba kule unakotoka katika jamii yako, na lazima tuweze kuheshimu, kwa sababu kila tamaduni ina mila zake na lazima iweze kuheshimiwa. Kwa hiyo wewe jukumu lako ni kuolewa tu, yale mahari yatakayoletwa ni ya wazazi, sio?
ya wazazi, upate hata sumni. Sumni yenyewe upati Mwamkondo, hata juice wambue basi shika kikombe cha juice hichi unywe angalau maji ya tamu.
Hakuna hata
Maanake hatutakupa hata shilingi kunywa maji ya tamu.
Kwani Kamche una harusi ngapi?
Sule. Harusi.
Kwa sababu wanasikia kuna ya kitamaduni na kuna ya kanisa, ama?
Sasa wajua Mwamkondo, kuna ile ambayo tunasema sasa ndo unaweza sema kama procedure vile yenye inafanywa kwa kila mtu. Hata na imani pia Waislamu ama ile kidini ambayo Mama Maliwaza anazungumzia hapo kwamba utapata mume, mimi nikapata mume saizi ambaye yuko tayari kunioa, itabidi nimpeleke akajulikane. Kwanza nitakwenda kwao yeye kama mume, nikajulikana na wazazi wake, kisha yeye atakuja nyumbani ajulikane na wazazi wangu. Tukishamaliza pale sasa ndo yeye atakuja niambie basi nataka tupange siku wazazi wangu waje wawajuane na wazazi wako. Waona sasa. Sasa kuanzia pale nami narudi nyumbani naambia mama na baba basi yule niliyewaletea juzi, yule mgeni niliyewaletea juzi amesema sisi nataka kuleta wazazi wake mjuane. Wakishakuja kujuana pale ndo kuanza sasa mazungumzo rasmi ya kwamba sasa mumekuja kumposa mwana wetu ama binti yetu, mwataka mumuoe, basi ndo mazungumzo rasmi yanaanza. Sasa binti yetu, wale wa kwa mume watauliza tunataka tumchukue binti yenu, nataka mtuambie kama mpo tayari. Watasema tupo tayari. Kisha nitarudi kwa wazazi wangu mimi, wataniambia Kamche, wajua nini, wanataka kukuchukua mkuja kukuchumbia kweli, lakini kuna pesa twahitaji inaitwa mahari. Sasa hatujui mme wako ana uwezo wa kiasi gani, maanake sisi kivyetu pesa tutakazoitisha kule ni kiasi fulani cha pesa. Sasa mume wako ona yaweza kujiweza ama hatajiweza. Kisha sasa kama atakuwa yajiweza, nitakwenda na zile atakazosema mama. Kama atakuwa hajiwezi, basi itabidi nimwambie mama, mmeweka nyingi, punguzeni kidogo. Mama atanambia ni sawa, wewe nenda mkapange. Kama yuko tayari kuja, atakuja kwetu, aja tueleze, na sisi akija tutakuja kumpatia sasa ile pesa ama yale mapeni ambayo tutasema kama haya ndio mahari tunahitaji kutoka kwao. Lakini mahari yale huwa yanagawanywa, si kwamba ni pesa taslimu zinapewana tu hivi. Huwa zinagawanywa. Kuna ile itakuja kama ng'ombe, kuna ile itakuja kama mavazi, kuna ile itakuja kama pesa taslimu. Sasa ikifikia pale sasa ikifika pale ndo wanakuja wanazungumza, wanasema haya, tumekuja kumposea mwana wenu, tuambieni tunafaa tulete nini ndio mturuhusu tumchukue msichana wenu. Sasa ikifikia pale ndo sasa mama na baba wanasema mwana wetu mmemkubali sawa, lakini sisi hatutamwachilia mpaka mtupatie fungu hili. Fungu hili sasa litasemwa kama ni fungu gani. Sasa nafikiri pia mara kwanza wakishakuja, si kwamba watakuwa wameambiwa kama tunataka iwe pesa kiasi fulani, lakini kabla waondoke lazima warushe kitu pale. Lakini hata kikirushwa kile kitu hakinifikii Mwamkondo, mimi ninaambiwa wewe wapigwa bei, wewe kaa kando, wewe ni bidhaa, tunakufanyia biashara hapa, kaa kando. Tukishamaliza hili sasa ndio tutajua sasa wewe kama tutakusaidia vipi. Lakini kusema kweli hamna analopata msichana.
Yaani Kamche ni kama wewe umewekwa mnada sokoni.
Aha.
Kumradhi kwa kutumia neno, lakini zuia hapo hapo. Kamche, umekuja na nukta nzuri sana ya kitamaduni, na mama alipokuwa yuelezea mtazamaji pia alielezea vitu vingi sana, na mtazamaji utakubaliana na mimi kwamba kuna tofauti hapa, lazima tuweze kulidadavua vizuri. Kamche amezungumzia kuhusu mahari, sawa, lakini kwa upande mmoja mama hapa amezungumzia kuhusu swala la mali, akazungumzia kuhusu kufungwa mlango, na mtazamaji kumbuka pia kuna posa. Hivi ni vitu viwili tofauti. Hebu mama tuingie hapa kwenye mali. Haya Kamche aliyokuwa yatuelezea ni mahari ama ni mali? Na hii mali nani anastahili kupewa?
mali ni ya wazazi. Hapo upende usipende, hapo ndio inaletwa mali. Ikija inakuwa ni vile mama ulilea, Ulimlea mtoto wako wa kike akawa vizuri pamoja na mzee, ndio mali ile inakuja inakuwa ni ya wazazi ile. Na pia katika sherehe, so unaona huwa na sherehe. Sasa katika ile mali wazee watarudi, baba na mama wasikizane, tutamfanyia mtoto wetu sherehe. Katika lile fungo lao waliloletewa watatoa kitu kiasi katika lile fungo waliletewa la mali, na upande ya bibi ama ni bwana, na kutatolewa fungo, washikanishe wafanye sherehe. Kama ulivyosema, uchumi umekwenda juu. Zamani ilikuwa kila mtu anafanya sherehe kivyake, sherehe kwa wazazi na sherehe kwa pande ule mwingine, lakini sasa kulingana na uchumi vile umekwenda na vitu viko juu, inakuwa baadaye yote wamesikizana, kushaletwa mali, hawa wazazi ukaa chini pamoja, tukasema tunataka tufanye hiki na hiki na hiki, tufanyeje? Basi wewe uambua toa fungu fulani na hawa wengine wakatoa fungu fulani, zikachanganywa, ndio kukaliwa biriani, kukaletwa bendi, kukafanywa nini. Hiyo ni upande wa mali, hiyo haimuhusu msichana hata kidogo. Labda mama pale apende kumtunuku mtoto wake, aseme katika hizi wacha nimlie mtoto wangu kitu chochote cha dhahabu, lakini zile hazihusiki kabisa kwa msichana wala shangazi wala nani. Pale wakija kuposa, ndio nimekwambia hapo, ndio unaambua unafunga mlango. Kufunga mlango ni kuja ukisema namtaka binti wa fulani, umekuja kumzuia yani asije mwingine, mmempenda.
Mwingine asije. Kwa hiyo posa na mlango ni kitu kimoja.
Posa iko kando kabisa. Sasa wakija siko kuja kufungua,
Sasa Maliwaza si uwizi wa kufunga mlango.
si wizi, unakuja kumfungia mlango. Mimi nitaleta posa
Yaani Maliwaza, mfunge mlango, kufuli hiyo sijui nguu kubwa, alafu nilete posa.
ndio asipendwe. Ukishamzuia, twende vizuri sana pa Mwamkondo, weka kalamu chini.
Aha. Cha niweke kalamu chini.
Wewe unampenda kama Kamche, tumekwenda kwa kina Kamche, hatuendi hivi hivi. Siku hizi ndio watu wamechukulia mambo rahisi rahisi. Utolewa mjomba na shangazi, wakienda kule kwa kina Kamche, wakasema tumempenda mtoto wenyu hivi na hivi. Mume hayuko pale, ni wazee wametumwa, wazee kwa wazee waeke vichwa chini, watoe siku ya sasa mume kuja kule nyumbani. Wakija ndio unasikia wanakuja na vile kama ni zawadi ya mama gora leso, kuna mapeni kidogo na kuja nao. Sasa vile vitakuwa shangazi, mjomba, wazee wa kijijini wale mwaita kidogo pale ndio watakunywa. Wengine huleta vinywaji, shaona hata katika hizi filamu za Nigeria waje na whisky na nini na nini hapo. Hizo uwazihusiki kabisa wa upande wa mali ama posa. Hizi ni kuja kuzuia mtoto wa kike, mshampenda, hakuna mwingine sasa atakuja kumchumbia, ni wenyu, mshaagana sasa hivyo. Basi wakishakaa wakiambia na siku wataleta zile vitu na watakuja na mazawadi, zawadi nyingi watakuja nazo pale. Baada mkisha ndio wajomba kae chini na mashangazi na wale wazee waongee sasa, tumeona ni mtoto wa fulani yuko hivi na hivi na hivi, aitwe Kamche. Wajua siku hizi wanajioza wenyewe, lakini siku zile unapangwa kila kitu.
Ndio.
Kamche kumekuja hapa kuna posa fulani fulani, na labda Kamche amjue ndiye alitumana aje,
Kile ni kijanja.
ama mwingine ametumana, we nenda kwetu ndio kuwe hivi na hivi juu wazazi wangu vile wako. Na hiyo ni nzuri juu ni heshima, umetolewa kiheshima ndani ya boma. Basi wakishapewa waje pale waambue baba, unajua Kamche alizaliwa? Alizaliwa. Unamjua Kamche alioshwa, alivishwa, alisomeshwa, hana alama, hu mama alikuwa lali.
Ati ana alama.
Akalishwa Cerelac.
Wanakwambia kila leo alikuwa achungwa, ndio manake wewe ukafanya nini?
Ukampenda.
Ukampenda.
Ndio.
Haya baba, umekubaliana na hivyo vyote? Nimekubali. Aambiwa utakuwa na chakula cha kumlisha Kamche na cha kumwaga. Sasa hii ya kumwaga, yani akishapata watoto wanapokula, si watoto mwaga mwaga.
Ala, yani nskonde.
Sasa chakula kitapungua, kitambo watoto wajue, ndio unaulizwa, yani uko tiari tiari. Kama Kamche akimjalia Mwenyezi Mungu mzae mwe na familia yenu, mna chakula cha kutosha. Wajua zamani walikuwa wakiongea maneno na mafumbo, kuna chakula cha kutosha pale asemi.
Ni kweli.
Basi pale ataambiwa Hata shangazi yako ama wajomba watakuja wakae, sasa nyinyi mwatakaje? Twataka kiasi fulani.
Ndio.
Hiyo ni nini? Mali sasa.
Mali.
Sasa akishasema vile basi, kama ataweza, kama ataweza, wanasikia Kamche asema oh, saa ingine upunguzwa. Wewe uko kwenye mnada wa kupunguzwa na nini? Wewe umeenda kuoleka, na ukioleka kama Mwamkondo amekuja kuoa, si amejipanga, yuko tayari. Utakuja tena kuanza kulia kwa wakwe zako mwanzo mwanzo, punguzeni. Kwa nini nyanya enda kuna sokoni, unaona ni mtoto wa wenyewe.
Mama huwa wanauliza siku hizi, mama yauliza kama yajiweza huyo mumeo, waona kama mkimwambia nusu milioni ataweza ama bado mfuko.
Acha sasa basi, hapo ndio apimwa.
Kwani nitakujaje kuja kukuoa kabla sijiwezi?
Ehe, asante Mwamkondo. Tena pale akiitwa aje, wale shangazi na mjomba wapewa taarifa wapeleke kwake. Aje yeye mwenyewe mume kwanza, apewa taarifa kule wanahitaji mali fulani. Sasa ndio pale hao akishakwenda kule kutasemekana nini, naye hao wajomba huko naye watakuja, tunaweza ama tuwezi mama, tuko kwenye mali.
Naam. Bado tuko kwenye mali.
Harusi si rahisi, si rahisi.
Fadhili, wasikia maneno haya?
Siku hizi ndio zitakuwa nyepesi nyepesi, na ndio unaona talaka zatoka nyingi. Manake mtoto wa kike wataka umgharamie mpaka wewe mwenyewe kusikia kuandika talaka, unaona nilipoteza, nilitumia kwa sababu ya mke wangu. Kwa hivyo lazima tustamiliane ndio tuishi. Basi pale wakishakubaliana, ile pati ya mali tumeimaliza. Na umeona pati ya kwanza ya wale wajomba waliokutana kuanzisha hii mlango, tumemalizana.
Mlango.
Sasa ule mtoto wa kike huulizwa na simu, hata kadhi kabla hajamfunga nikaa Kiislamu atapigiwa simu mwenyewe.
Kweli? Kweli.
Kamche ashike simu, Kamche umekubali kuolewa na fulani fulani? Nimekubali. Mahari yako? Kamche mwenyewe ndio atatamka mahari yake. Kama atamwonea mume wake imani, wengine husema ataka kama ni Wakristo sijui Kiislamu msaafu, hiyo ni sawa. Kama nataka nini wewe, manake wamjua mume wako. Kama unataka hela utasema nataka kiwango fulani. Kile kiwango hakiwa yeye hata kiweza kukilipa pale pale, basi anaamua kuwa ukimlipa mwenyewe kidogo kidogo, mkiwa naye ndani ya nyumba mshaoana, tukafunga harusi.
Shikilia hapo hapo mama. Mama kwa kweli ametueleza vizuri sana. Ndio siku zote ambao tu uzima dawa. Ametutoa kwenye mlango, sasa hatuweki kufuli tena, tushaelewa. Akatupeleka kwenye mali na mwisho akatumalizia kwenye mahari yenyewe. Hivi kumbe Kadzo Mungela, maringo yote mahari ukipewa upati hata ndururu. Kamche, lakini huoni kama huu ni mzigo? Kwa sababu kuna watu kama kina Matoo mpaka sasa hawajui waende wapi. Mambo ni haya nitolewa na Maliwaza. Huoni Kamche vijana sisi tutabaki makapera miaka yote?
Amwezi
Mimi kuna mahali moja hapo mama amenishangaza ati sasa ikifika sasa mwisho mwisho kule ati mke yapigiwa simu yaulizwa sasa huyu mume wako tumuitishe mahari ya kiasi fulani ama kiasi gani ambacho unaona kama ataweza kulipa, si ndio mama? Alafu kisha yaulizwa kama atazilipa zote kwa pamoja, kama ni pesa. Waislamu nasikia pia wanaweza sema kama mnunulie viti, furniture, kama ni viti, kama ni vitanda, kama ni kabati, ama kama atakubali anilipe, aseme kama atanilipa polepole.
fanicha, lakini zimezuiwa.
Sasa mimi swali langu ni je, nikiingia kwa ile ndoa mimi mahari yangu nitapewa mimi?
Utapewa, manake hiyo utapewa si ya watu kuzungumza ama wazazi, iko mpaka kwenye kitabu cha dini.
Ni mandatory.
Ukikosa kupewa utamdai mpaka kifo, atakulipa mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu.
Kweli?
Hiyo ni haki yako kwa kujitunza, kwa kukaa mtoto wewe ukajihifadhi, ukakaa maisha yako mazuri, lazima upatiwe haki yako.
Anilipe mpaka mwisho, mpaka mwisho, mpaka amalize.
Ehe. Lakini anataka,
Ambapo ni tofauti pia na Kikristo, manake nasikia pia mahari, sijui kama ni mahari ama ni mali, lakini pesa zinazopeanwa kwa msichana kuolewa huwa hazimalizwi mama, haziendi, haulipi kabisa ukamaliza, yani huwa lazima kubaki kadeni fulani ambako katabaki pale pale yani.
kwa sababu mambo ni mazito na unaona sherehe zinavyofanywa. Wewe ukiona biriani imepikwa watu karibu 50, 100 wamekula, unafikiri imegharamia nini?
Ni ng'ombe hapo imelala chini, hata ng'ombe mbili, nategemea wale umewaita. Na ni kama mtaenda kubuku mahoteli kuje kufanywa sijui nini, mweke keki, mufanye nini, bado ni pesa nyingi. Kwa hivyo mnaweza fanya hii sherehe yenu iwe nzuri, uridhike na uridhishe wale waliokuwa kuona mtaani wakikutumatuma, nao pia wakuletee zawadi. Unaona. Na pia Mwamkondo, ukishaolewa ile siku unaolewa, kwa kina bwana pia watatoa begi, yaitwa begi. Hii begi kija itakuja na nguo za Kamche.
Mama ameongeza mengine mabagi tena. Kwani tuenda skuli mama?
Yako si bagi hiyo, suitcase mzima inakuja na makeups, inakuja na nguo zake za
Oh.
Mama, hiyo ni kama sasa tufanya harusi sasa, yaani ni kama process nzima yaelekea mpaka tumalizie tufike kwenye harusi, ama hii itakuja lazima lazima.
kuvaa. Sasa hiyo ni siku inaletwa kabla hujaolewa, vitu zako zile zinaletwa. Kama begi iko kamili, maana kuna vitu kadha wa kadha huwa zinawekwa pale ndani ya bagi. Sasa utakaiangaliwe kama haiko kamili, shangazi yako anakwenda anasema begi na upungufu, yani ile briefcase ija kuja na vitu vile vinavyohitajika vyote.
Okay, kuna nukta Kamche alikuwa anajaribu kutuelezea, lakini kabla Kamche kuelezea, kuna mtazamaji mmoja ambaye huwa ni shabiki shakiki wala sio mshakiki wa Kudzacha. Huyu ni imamu wa msikiti wa jamii, msikiti mkubwa nchini Kenya, Nairobi, anaitwa Mohamed Yeye. Yeye hakosi kutazama hiki kipindi. Sasa kuna ujumbe hapa ameutuma, anasema kwamba kisheria unapomwozesha binti yako usababisha usifanye biashara, unatarajia mzazi ufaidike. Kinachohitajika ni mahari na ndiyo kifungua mlango kuhalalisha wewe mume kuwa uhuru kwa huyo mke. Alafu anasema mali ni mila, si katika dini. Kamche, ile picha yote uliyotuchorea ya kule kwenu, ya tamaduni za kwenu, sasa ile ni posa, ni mali ama ni mahari?
Hao yote yanajumuisha hapo, lakini neno litakalosemwa pale ni kwamba ni mali. Sisi tunasema mali, amekuja kutolewa mali, lakini manake kutakuwa na sherehe hasa ya kutolewa mali, sherehe hasa ile siku. Kama mimi napeleka mpenzi wangu kwa mama akamjue, itakuwa sasa ile si sherehe ya kusemekana ni sherehe, hata kualika watu hamna. Ile siku pia wazazi watasema wanakuja kujua wazazi wangu nyumbani, pia itakuwa si sherehe ile kubwa sana, kutaambiwa tu mamkubwa, ba mdogo, ba mkubwa pale onjooni kuna wazazi wa yule mpenzi wa Kamche wanakuja kujua mji mahali Kamche anapotoka. Kisha pale ndipo kutakaposemwa sasa kama watakuja kuanza kutoa mahari lini. Sasa ile mahari ambayo inaitwa mali, siku tunasema ni mali, amekuja kutoa mali, itaekwa sherehe haswa yenye kama ni braso, braso litakuja cheza, kama ni pilau watu watapika majungu ya pilau.
Biriani.
Pia akitaka pale pale anaweza pia kunivalisha pete. Kwa hivyo inaweza kuwa ni sherehe ya mali ambapo amekuja kuanza. Kumbuka walipokuja jua wazazi waliacha kitu pale. Hasa nafikiri ile ndio ni kama ambaye kufunga mlango kwamba kusije mwingine akaja akasema anamtaka Kamche. Tumekuja tumejuana na tumefunga mlango. Sasa wakishaeka tarehe ya kwamba siku fulani tutakuja kuanza mahari yetu, hiyo inakuwa sherehe kubwa kabisa. Sasa mtajitayarisha vile, hata kushona madera twashona madera, kama ni vitenge twashona, kama kujipaka piko twajipaka piko. Tukisubiri ile sherehe waje pale waanze mahari yao, wapewe chakula wale. Hasa ile mahari yatajipanga vile atakavyojipanga. Kama itakuwa wamesema wataanza na kuna pombe pia italetwa pale, kama kuna ng'ombe, kama ni ng'ombe zenyewe, ama kama ni pesa, kama ni mavazi, vile watakavyokuja anza, lakini lazima waje waanze. Wakishakuja kuanza wanasema basi sisi tumekuja kuanza kabisa, lakini sisi tunasema kwamba huu uhusiano huu usiwe tu wa kwamba anaolewa tu hivi hivi kiholela holela, tunataka harusi. Wasikia sasa kwamba wamekuja wameanza, walishafunga mlango, wamekuja wameanza mahari, na pia wanasema kwamba tunataka tutakuja kuendeleza mali, kutoa mali, lakini tunataka pia tuweke tarehe kabisa ya harusi, kwamba isiishie hivi tu, tulipe mali na tuchukue msichana wetu, lakini tunataka tuwe na harusi. Sasa ile nayo inaanza kuwa tena process nyingine ya nini, aya tuweke mipango sasa ya harusi, lakini huwa ni mali, sisi huwa ni mali. Sasa ile yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka mchukueni msichana wenu, huwa ni mali.
Bila shaka mtazamaji, tunajifunza mengi asubuhi ya leo. Kamche, huko kwenu siji. Mama,
Ndio maana nikasema Mwamkondo, mama yauliza kama huyo mumeo yajiweza ama hajiwezi. Kama nikimuitisha nusu milioni atajiweza ama nitakuwa ninamgonga sana. Sije kaja nikamwaibisha hapa hivi. Mimi nami naangalia nikiona kama yaweza nasema mama hata nusu milioni kidogo mpige 700,000 ama
Na kama hajiwezi kutoa mali
Sasa ngoja Kamche.
700,000.
Na kama hajiwezi ataweza mke ni gharama.
Lakini shida ni kwamba haingii mfukoni mwangu, yaishia kwa mama zote.
Kuna nukta Kamche moja inajitokeza. Yale yote uliyotuelezea sikatai, ni haki yetu na lazima tuweze kuheshimu tamaduni za kila jamii. Lakini hebu chukulia mfano Kamche. Mato by the way amesema anakupenda. So huyu Mato aje kule kwenu Kamche.
Mato hataweza nayo, achana na Mato.
Sawa, acha tupigie mfano.
Mato naye hataweza.
Acha tupigie mfano.
Mato hata robo yenyewe haiwezi fika.
Sawa, acha tupigie mfano.
Wacha madharau, Mato anaweza, tutamfanyia harambee.
Acha tupigie mfano. Wewe muache tu, siku moja tutakuja muone huyo valishwa pete na Mato na tutamchongoa hapa hapa. Sasa Kamche, nimepigia mfano mtazamaji, si kwamba ati Kamche wa Mato, ni mfano tu. Sasa Kamche amekupenda kidhati ya moyo wake. Wewe mwenyewe pia unahisi kwamba ndani ya moyo wako yeye ndio la azizi moyo mkaliaini lako, sawa? Lakini hii process yetu umetaja hivi vitu vyote, huyu mtu ana, kwa hiyo asije.
Si umesema mwenyewe wewe? Mwamkondo na mama nyinyi wenyewe mumeanza mkasema. Kuna mali nilikuwa nimewauliza, nimesema kwamba mzazi huuliza, je, huyo uliye naye ataweza? Nyinyi mkasema nitakwendaje kusema nataka kuoa kama sijiwezi? Kwa hivyo Mwamkondo waona ushajijibu mwenyewe kwamba lazima uwe wajiweza kwanza.
Wajua kujiweza.
Uwe umesema nimefika mahali kwamba mimi naweza kwenda kuposa msichana na nitakaloitishwa nitaweza kulipeana. Kama sitaweza basi kuna mazungumzo tutakayoyafanya ili mradi tu nimpate ile msichana.
Kakamche, huku kujiweza tulikokuzungumzia si kujiweza kipesa, kujiweza kwamba wewe ninakuja kuoa kwako Kamche, najua fika kwamba wafaa ulale mahali pazuri, wafaa ule chakula kizuri, medical attention, wafaa uvae vizuri, wafaa kupendwa.
Naam.
Hivyo ndo nimejipanga, lakini usiniambie nilete ng'ombe, nilete minazi, na wajua kwetu kwa panda miraa Kamche.
Hiyo miraa kaipige bei, ushasikia? Kaipige bei ama vipi mama?
Auze. Sawa kabisa. Hiyo miraa ikauzwe ziwe pesa walete.
Wamletea nani miraa? Sisi kwetu watatu juu ya kavi.
Kama mke siku ya kwanza, ngoja Mwamkondo, acha nikwambie, mke ni gharama, na mke kumlea ni mtoto mdogo vile unamkuza.
Naam mama. Ndio.
Kwa hivyo
Ni ua mama mke, ua.
utaenda kumwoa kama wewe hujiwezi, ndio unaambiwa fanya kile waweza, ama ridhia nafsi yako na mume wako, muridhiane, mwajielewa vile muko, ndio mkienda kuishi kusiwe balabala. Na ndio unaona hizi harusi nyingi za vunjika vunjika kwa sababu hivyo. Mke yuwapenda sana, apenda afanywe vitu vizuri vizuri, apenda awe katika sherehe amevaa vizuri, apenda ale vizuri, alale vizuri, awe na fanicha nzuri. Sasa kama wewe hujiwezi, umemchukua ule mtoto wa kike, si umekuja kumdhalilisha?
Fadhali ungenacha kwa mamangu mwenyewe tukala maragwe na chapati ya nazi, tukala wali wa nazi pale ngakuna nazi nikipika mwenyewe nkila pale nyumbani kwetu.
Umekuja kumdhalilisha. Na Mwamkondo sio tuna
Sasa wajua kukuna nazi swaiba.
ziko za redmade siku hizi, wacha nimtetee mrembo wangu.
Mama sitaki za ready made mimi nakukunia nazi ile ile ninaitoa kwenye mnazi. Mwasikia mnazi, kuna mnazi, kuna mti wa mnazi, kuna nazi letwa ikuna, twatoa tui la nazi, twatengezea mahamri, wali wa nazi, samaki wa kupaka. Kisha kuna mnazi wenyewe, ule mnazi sasa ambao ukifanya churi wasikia kama Na Mwamkondo lazima uapologize, eh?
Nini? Mwamkondo,
Lazima uapologize.
Aya.
unaona hapa,
Aya, mtazamaji, I apologize. Nimeomba msamaha. Kamche samahani, unajua kukuna nazi tena vizuri sana. Yes mama.
unajua watu ndio wanabeba vitu vikawa vigumu vikubwa. Harusi ni kitu ukiwa umejipanga unaanza kuegesha, kama vile ukitaka kwenda siku za holiday kutembea, unaanza kuegesha, unajua hapa mke wangu atataka nikienda kwao pia nitaitishwa. Na mwanaume mwenyewe mwenye thamani ni ule mwanaume mwenye kujiweza. Mwamkondo, acha nikwambie, kujiweza kusimamia mzigo wake. Wewe ukishajua ushapenda na umempenda Kamche, hata siku hizi uambii, unaangalia familia tu, unajua hawa Mungu amewabariki, wanajiweza, na wewe wataka kwenda kule. Anza basi mwenyewe kusave pesa zako kiasi kiasi, ndio ukija pale uko sawa. Mke wako ukimwoa mkiwa ndani ya nyumba, mtaambiana mimi kuko hivi na hivi na hivi, ndio unaona tuko hivi. Na wewe uliona harusi pia ilikuwa gharama, tutavumilia, vingine tutapata hivi na hivi, mtaeleana. Unaona?
Ama utafanya hii gharama yote, vingine pia hiyo mali wewe unasikia watu wengine hawalipi yote kulingana na uwezo.
Kweli. Uwezo, naam.
Unaweza kusema nitaleta kitu fulani kwa mkataba, tutaandikiana, na hii ingine nitamaliza wakati fulani. Kwa hivyo huwezi sema leo wote enda kuoa tena ukasimamiwe na familia mke. Labda wawe ni watu wanajiweza, wanaweza hata wanaweza waambia upande wa bibi, wakiona hali zao, nyinyi wenyewe mwajuana, mnaonana hali zenyu, msisimamie chakula, sisi tutasimamia, nyinyi mtasimamia vitu vingine. Wanaona kuna uzito upande moja, lakini hauwezi niambia we wataka kuoa, mmesikizana na mtoto wa mtu, unajua amelewa, amelishwa, amevishwa, amesomeshwa, hati ukamchukue juu juu tu hivi Mwamkondo pale, hata heshima kwenye hiyo ndoa itakuwa ni kidogo.
Mama mpe
Lakini ajabu Maliwaza, wajana nukta nzuri kabla kumpa mwelekezi wetu anatuambia tuna dakika 5 tushare sisi. Umekuja na nukta nzuri kwamba huyu mtoto amfanywe hivi, amfanywe hivi, amfanywe hivi. Mimi ninayemtaka yule mtoto wenu Maliwaza, mnani force kwamba nitoe vile vinavyohitajika. Ajabu ni kwamba haya hizo sifa zote unavozozungumza, mtoto huyu huyu yuenda tungwa mimba huko na yuishi na jijamaa hata alieleweki. Aibu si aibu?
Ni aibu kweli, na unajua ndio system ya kizazi cha sasa.
Lakini
Zamani kwanza, Mwamkondo, ulikuwa wewe utaolewa, ni vile siku hizi wanasema siwezi olewa na mtu hule sijamjua. Wataka umjue Mwamkondo ndio umlete umuoe. Zamani shangazi, wajomba, wazee walikuwa wanakutana, wewe tu waja kuozwa, wakasema oh, hatutaki hivyo. Kizazi cha sasa lazima mtu ajitafutie mwenyewe. Na ukiangalia harusi za pale mbele zilikuwa na adabu na heshima. Harusi za sasa hazina adabu na heshima, kwa sababu leo hii msichana mtajuana mapema, mufanye shughuli zenyu mapema, hata muzae, ndio nyinyi mwarudi kuja nyumbani sasa kusema vile mutafanya nini, mutaoana, mtafanya harusi kama zile huwa saa yote wakigombana lazima vingi mambo madogo madogo. Oh, wewe ungetaka kuwa mke mzuri sana, si ungekaa kwenyu nije kutoa kwenyu. Waona vitu kama vile vya udhi ni madharau eh.
madharau hayo madogo madogo.
Kwa hivyo mimi nasema wewe kama ataka kuoa binti wa mtu ule amelewa na ni wa thamani, mpaka wewe ukamtamani, ukajua tabia yake ni nzuri na amejikalisha na amejistiri. Kwa hivyo hata wewe ukienda kule kuwa umejua nyumba ile iko vipi. Zamani watu walikuwa waja wakatembea kwa kina Kamche na tu again na waja waanze kuangalia huku ni kulikuwa kuja hivi hivi ama ni kulikuwa kuja na staili gani. Lakini siku hizi tu waona ukishampata mtu amshika mkono ukamleta kwa wazazi ukaambia huyu ndiye atanioa, tena tuwaona mwezi ujao. Sasa unaona wanaharakisha vitu na ambapo
Mama wape wanaume shua yao, acha kumbembeleza Mwamkondo, wape wanaume shua yao, waambie kwamba ajikune afikapo.
Kamche, kabla ya kuweza kumaliza, naona dakika zetu hatunazo. Kuna nukta ulikuwa unataka kuchangia, lakini kabla hapo, Kamche, kwa sasa tunavyozungumza, siku hizi elimu imefanywa biashara, afya imefanywa biashara. Siku hizi mtazamaji, kila kitu kimefanywa biashara.
na
Sijui Kamche, pia siku hizi ndoa zimefanywa biashara. Je, hii ni biashara kwamba sisi sote tutaiweza? Kwa sababu kama haya yote ambayo mmeanza kuyataja, hii ni biashara kuwatajirisha wazazi wenu, na sifai kuwatajirisha, nafaa kukutajirisha wewe niliyekupenda Kamche.
Mwamkondo, haijawahi kuwa biashara kuolewa. Umesoma ujumbe wa mtazamaji mmoja hapo akasema kwamba mahari si dini, ni kitamaduni, nafikiri kama sijakosea kwamba ni
Naam. Amezungumza kuhusu dini. Mahari ni kidini ndio sawa.
ni kidini
Hivi
ni kidini ndio
sawa,
vitu vingine
sawa.
hivi vitu vingine ni mila.
mila hizi.
Sasa haijawahi kuwa biashara hata siku moja, na haitawahi kuwa biashara hata siku moja. Mwamkondo, mamako, mamake, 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 huyo mpaka wa mwisho, kuna kitu wazazi wake ama kuna kitu wazazi wake walipokea kutoka kwa yule mume aliyekuwa anataka kumtoa. Kama Mwamkondo, wewe umesema kumbuka huyo mtoto pengine atakuwa amesoma. Ukiangalia mamako, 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 pengine alikuwa hana mambo mengi ambayo anaweza sema nimegaramika sana. Si kwamba ati ni amegaramika ndo uje umlipe, hapana. Lakini kuna karne mambo yanabadilika kiasi cha kwamba huwezi sema ati ni biashara, ati kwamba wewe kama huwezi kuja kunitolea mali basi ndo itakuwa ati nafanya biashara na wewe, mzazi wangu ataka pesa. Hapana, ni kitu ambacho kimekuweko, kipo Na kitazidi kuwepo. Kwa hivyo afadhali ujikune ufikapo. Kama huwezi kumpata Kamche anayeng'ara, anayemeremeta, ukiangalia mtoto mtoto toto, basi tafuta mwingine wa
Wacha.
Toto si toto.
mkono.
Aya, Kamche zuia hapo.
Mke ni gharama.
Mama Maliwaza, mwelekezi wetu Fadhili Athman anatuambia tuna sekunde 2 tu. Mama, tamatisha sekunde 2 tu.
Mimi ningeeleza vijana. Mimi hupenda sana na mara nyingi unaona kwenye mjadala huwa na lemea kwa watoto wa kiume. Wewe umeamua wataka kuoa, jikune pale unaweza. Usiende kuingia pale pale hapa hawezi, manake utakuwa umewaste time yako, utakuwa umepoteza wakati wako, manake ile ndoa haitakuwa na starehe, haitakuwa na ladha. Kila leo mtakuwa mwavutana, hiki hakuna, hakuna chumvi, hakuna nini, mimi sitakwenda kwetu tena, kule kule ulinitoa, nirudi nikaombe chumvi, nimwambie mamangu sijui tusaidie. Yasiwe yote, ndoa ndiyo yenye thamani, yenye makini, manake ndoa ni ulezi, ni kama tu vile unalea mtoto. Huwezi mwambia mtoto umeenda wewe umezaa, ulikuwa umejua ukizaa ataka kusoma. Kwa hivyo mke pia ukienda kumwoa, wajua ataka mahitaji yake yatelekezwe na awekwe kwa njia nzuri, ndio uwe na sifa mke wako umemtunza, umemweka vizuri. Wacha hata sifa za watu, hata mbele ya Mungu. Huwezi oa mtoto wa mtu uende ukampe dhiki dhiki, ulimtoa kwao, hatoshi kwenye hichi kiti, siku mbili hata wamtafutia kiti cha kukaa vile amedhoofika.
Aya mama, asante kwa nukta hiyo, asante kwa nukta hiyo. Mtazamaji, Mama Maliwaza akimaliza, sijui mimi na Kamche tutaongezea nini, lakini muhimu tunakwambia mtazamaji kwamba wewe kama ni kijana na hujaoa, hakikisha umeoa, na wale ambao mwadaiwa mahari ya watu mulipe mahari jamani, na kama huna mali zuia hapo hapo.
Yes.
Mtazamaji, wengi wanamfahamu tu aliyekuwa kiongozi wa mashtaka katika mahakama sijui ya ICC, sijui Moreno Ocampo, sijui Fatou Bensouda, lakini Kenya kuna kiongozi wa kipekee wa mashtaka ambayo yapatikana wapi? Ndani ya shirika la utangazaji peke yake. Zaidi ya yote, sijui kuna jaji Philomena Mwilu, wapi? KBC wana jaji wake, wataka kuwajua? Stand by. Basi kwa niaba ya wenzangu Kamche Menza, vile vile pia Mama Maliwaza, mimi naitwa Rashid Mwamkondo. Tupate maji ya tama la sharubeti, tutakaporudi usicheze mbali. KUDZACHA ndo mpango mzima.